I lost everything.
Licha ya juhudi zilizowekwa katika miaka ya hivi majuzi, dhuluma za kijinsia bado ni donda sugu katika jamii.
And beyond gender-based violence, we're looking at the whole issue of justice for human rights. In many countries, women do not even have the right to own land. Women cannot travel sometimes even without having the authorization of their partners.
Hii imewaleta pamoja washikadau mbalimbali kukomesha maovu haya katika jamii.
A lot of gender-based violence actually happens with the boda boda drivers. I'm sure you heard about that. Another big problem is, which I think was abolished for a while, but it now has come back. It's known as Disco Matanga, I think.
Mara nyingi haswa miongoni mwa wanawake, mavazi yao huwaweka taabani, jambo ambalo washikadau wanasema halipaswi kuwa hivyo.
I should be able to wear what I want. I should be able to walk the way I want without a man saying it's okay to, without a man saying it, you know, I cannot, it's unacceptable to wear what you're wearing, or if I wear a skirt that's too short, it's suggestive. I think that's very inappropriate.
Katika kaunti ya Samburu wamezindua kituo cha kwanza kabisa cha uokoaji wa wahasiriwa wa dhuluma za kijinsia kitakachoshughulikia visa kama vile ukeketaji, ndoa za mapema na ndoa za kulazimishwa katika kaunti hiyo.
And then you can have a counseling session. Then you can go through the normal testings and all that in a safe place where you feel you're safe.
Na katika kaunti ya Kisii, maelfu ya kina mama watafaidika pakubwa kwa kupata huduma za afya bila malipo katika juhudi za kuimarisha na kutoa hamasa kuhusu madhara ya dhuluma za kijinsia.
Kama bibi anakusumbua, mama anakusumbua, ni njia gani ama ni mahali gani unaenda kuripoti? Kwa vile kuna mahali unataka kuripoti, wengine wanaenda polisi, polisi hii kesi inapotelea.
Robbie Omondi, K24, saa 1.